Rais mstaafu Uhuru Kenyatta yuko nchini DRC kwa mazungumzo ya kutafuta amani yanayoongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo serikali ya nchi hiyo inatarajiwa kukutana na kufanya mazungumzo na makundi ya kivita kama vile M23. Mkutano huo unaendelea wakati ambapo makabiliano kati ya wanajeshi wa nchi hiyo FARDC yanakabiliwa na M23 katika eneo la Kivu Kaskazini. Huku hayo yakijiri, Jumuiya ya Afrika Mashariki imetangaza kuandaa mazungumzo ya amani jijini Nairobi Novemba 21, huku juhudi za kijeshi za kuondoa silaha miongoni mwa makundi ya wapiganaji zikiendelea. Jumamosi wiki jana, kikosi cha Kenya kinachojumuika na vingine kutoka jumuiya hii kiliwasili jijini Goma kuanza kazi ya kudumisha amani. Jumapili hii makabiliano kati ya kundi la M23 na majeshi yaliyotokea mjini Kibumba, kilomita 20 kutoka Goma, ambapo ni makao makuu ya kikosi cha EACRF yalisikika.